Jambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha kitabu chetu kutoka maktaba. Msimulizi wako ni mimi Fatia Bedi.
بألف ليلة وليلة،
Bado tupo katika Alfu Lela U Lela,
بألف ليلة وليلة،
na nitarudia kidogo sehemu iliyopita kabla ya kuendelea mbele.
بألف ليلة وليلة.
Siku moja mume akamwambia mkewe, nitilie maji nikaoge, nivae nguo tohara nisali, ndipo nitakwambia kile kilichonichekesha siku ile. Lakini ujue kuwa mimi si mumeo tena, maana nikikuambia nitakufa. Mke asijali, mradi atimize lile alilolitaka. Basi akafanya kama vile alivyoambiwa na mumewe. Alipokwisha sali, mume akamwambia mkewe, kwanza nakwenda kuaga wazee wangu, ndugu zangu na jamaa zangu. Nitakaporudi nitakwambia kilichonichekesha siku ile. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Wakati alipokuwa akielekea kwa wazazi wake, njiani mkulima akamkuta jogoo wake amewakusanya makoo 50 akiwabebeza, huku wote wakiwa katika hali ya furaha na ya maridhawa. Lakini mbwa wake aliyekuwa karibu na aliyekuwa amejikunyata kwa huzuni na majonzi akamwambia jogoo, mbona mwenzetu huna huzuni? Kwa nini niwe na huzuni? Jogoo akataka kujua. Unacheka na kufurahi na makoo wako ilhali unajua kuwa bwana wetu atakufa leo. Huna hata huruma? Akasema mbwa kwa huzuni. Nini kitakachomua bwana wetu? Mbona namuona yu mzima kama kigongo, tena anaonekana na afya nzuri. Akauliza tena jogoo.
بألف ليلة وليلة.
Sababu, akajibu mbwa, ni mkewe ashikiliaye kuambiwa neno ambalo bwana wetu akimwambia atakufa. Jogoo kusikia vile akasema, basi bwana wetu ndiyo mjinga wa mwisho. Hebu nitazame mimi, nina makoo 50 wanitiio wote, kwani nawafurahisha na nawaridhisha vilivyo bila tatizo lolote, ilhali bwana wetu ana mke mmoja tu amsumbuaye na kumuumiza kichwa kutwa kucha. Kama mkewe hasikii maneno yake, basi aende dukani akanunue hinzirani amtandike mikwaju mpaka mke ashike adabu na akome kuuliza mambo yasiyomuhusu. Yule bwana kusikia maneno ya jogoo akaenda zake moja kwa moja mpaka dukani, akanunua bakora nyembamba ya mtobwe, akarudi naye nyumbani kwake.
بألف ليلة وليلة.
Alipoingia ndani akamwita mkewe chumbani. Alipokuwa ndani akaubana mlango vizuri, akamtandika mkewe bakora za kutosha mpaka mke akakoma kuzaliwa. Mke akataka kujua sababu ya kupigwa vile. Ndipo mume akamjibu, lililonichekesha siku ile na ulionalo siku zote ndilo hili, na kama unataka zaidi sema. Toba ya Rabi! Akalia mke kwa maumivu makali huku akipiga mayowe, nimekoma mume wangu, wala sitaki tena kujua lile lililokuchekesha siku ile. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Baada ya waziri mkuu kusimulia kisa hiki, Shahrazadi akasema, hakuna chochote kitakachonibadili nia katika jitihada yangu niliyoikusudia kuitekeleza. Basi waziri mkuu ikawa hana budi kumpamba bintiye kwa libasi za hariri na vito vya tunu kabla hajampeleka kwa sultani. Lakini kabla hajaondoka, Shahrazadi akamwambia Dunyazadi, mdogo wangu, nitakapopelekwa kwa sultani nitakuagiza uje usiku kabla hakujapambazuka, uniamshe useme, dada yangu, tafadhali nakusihi unisimulie moja ya hadithi zako tamu za kusisimua ili kuipitisha sehemu iliyobaki ya usiku huu tutakaokuwa pamoja kwa mara ya mwisho. Halafu nitakusimulia visa ambavyo insha Allah natumaini vitakuwa ni chanzo cha mwisho wa msiba ukabilio umati wa mji huu.
بألف ليلة وليلة.
Waziri akamchukua Shahrazadi mpaka kwa sultani.
Sultani Shahriari alipoufunua ushungi wa Shaharazadi, akastaajabu sana kuona uzuri wake usio kifani. Basi usiku wa manane, baada ya starehe na maburudiko, Shaharazadi akamwambia sultani kwa unyenyekevu, ewe saidi yangu, na mdogo wangu nimpendaye kuliko mboni za macho yangu, na kusihi niidhinie aje niagane naye kwa mara ya mwisho. Mara ile ile sultani akatoa amri Dunyazadi akaletwe. Alipofika akamkumbatia dada yake, na kabla hakujapambazuka akasema, dada yangu mpenzi, tafadhali nakusihi unisimulie moja ya hadithi zako nzuri ili niupitishe sehemu ya usiku huu tutakapokuwa pamoja kwa mara ya mwisho. Hapo Shaharazadi akamgeukia Sultani Shahriari akasema, itakuwa ni furaha kwangu iwapo sultani ataniridhia. Sultani ambaye hakuwa na usingizi wakati ule akakubali na kumsikiliza Shaharazadi akisimulia. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Kisa cha mfanyabiashara na jini. Hapo kale, Seidi yangu, akaanza Sheherezadi, paliondokea mfanyabiashara mmoja tajiri alijaliwa kuwa na mali, watumishi na wajakazi wengi waliomhudumia yeye, mkewe na wanawe. Kwa sababu ya biashara, utajiri na ukarimu wake, sifa zake zikavuma kote. Siku moja, kama ilivyokuwa kawaida yake, akaaga na safiri kwenda mbali kufanya biashara zake. Akafungasha, akampanda farasi wake, akaenda zake. Akafika salama salmini huko alikokwenda. Akafanya shughuli zake zote, kisha akawa anarudi kwake.
بألف ليلة وليلة.
Siku ya nne, wakati wa adhuhuri, jua lilipokuwa likiwaka sana, mfanyabiashara akakata shauri kupumzika kwenye kivuli cha mti mmoja mkubwa uliokuwa kando ya njia, uliokuwa ukipitiwa na chemchemi ya maji safi. Kwanza alimnywesha farasi wake, kisha akapumzika kwenye kile kivuli. Baada ya muda akafunua mkoba wake, akatoa mkate na tende, akawa anakula na kokwa za zile tende akawa anazitupatupa kushoto na kulia. Aliposhiba akanyanyuka, akaenda kwenye ile chemchemi, akanawa mikono, akasukutua mdomo, akatawadha, akasali sala ya dhuhuri. Alipokwisha akapumzika pale kivulini.
بألف ليلة وليلة.
Ghafla, bila kutazamia, akaona jini moja kubwa ajabu lenye ndevu ndefu nyeupe zilizofika mpaka chini limemsimamia. Mara likamshika mkono, likamnyakua juu kama kijiti, likambwaga chini, likamwambia kwa ghadhabu, inuka nikuue kama ulivyomuua mwanangu. Mfanyabiashara kuona jinsi lile jini lilivyotisha na lilivyokuwa na ghadhabu, akatetemeka, akasema, ah, bwana, nimefanya nini hata nistahili kifo? Lile jini likasema tena kwa kitisho cha kumhofisha mfanyabiashara, nimesema inuka nikuue kama ulivyomuua mwanangu. Mfanyabiashara aliyekuwa hajiwezi kwa hofu na aliyeona mauti yakimkabili akauliza, e bwana, nimemuua mwanao lini? Vipi na wapi?
بألف ليلة وليلة.
Ulipofika hapa hukukaa kitako ukalatende na kutupatupa kokwa kushoto na kulia? Jini likamuuliza kwa hasira. Kweli nimefanya hivyo, akajibu mfanyabiashara huku akitetemeka kwa hofu. Basi lile jini likaendelea, wakati ulipokuwa ukifanya hivyo, mwanangu alikuwa akipita njia na kokwa moja ikampiga jichoni, ikampofua, ikamuua. Kwa hiyo sina budi nikuue, kwani sheria inasema auaye auawe. Mfanyabiashara kusikia maneno yale akafa moyo, akaona hana njia yoyote ya kujisalimisha. Lakini penye nia ndipo penye njia. Hakukata tamaa, ila alizidi kulisihi lile jini limsamehe. Akaliambia kuwa yeye kama kweli kamuua mwanawe, hakumuua kusudi, ila ilikuwa ni ajali, na ajali haina kinga. Lakini jini likakataa kumsikiliza, likamnyanyua tena likambwaga chini limuue. Mfanyabiashara akazidi kuomboleza akijilaumu kwa kufika pale, huku machozi yakimtiririka akimkumbuka mkewe na wanawe.
بألف ليلة وليلة.
Jini lilisubiri mpaka alipomaliza maombolezo yake, kisha likasema, sasa sina budi kukuua bwana, hakuna njia nyingine yoyote? Mfanyabiashara akauliza kwa kusihi zaidi. Hakuna, likajibu lile jini huku limeinua kitara mkononi. Shahrazadi alipofika hapa akaona kunaanza kupambazuka, na kama ilivyokuwa desturi ya Sultani Shahriari huamka alfajiri, akasali, kisha akaenda zake majilisini. Dunyazadi mdogo wa Shahrazadi akatamka, dada yangu mpenzi, ama kweli hadithi uliyoanza kutusimulia ilikuwa ni ajabu sana. Huwezi kuifananisha na hiyo ninayodhamiria kuwahadithia nikiimaliza hii, iwapo Seidi yangu ataniacha niishi.
بألف ليلة وليلة.
Shahrazadi akamjibu. Sultani Shahriari ambaye alikuwa akimsikiliza kwa makini wakati wote huo akasema kimoyomoyo, sitamuua mpaka nimesikia mwisho wa hadithi zake. Asubuhi Sultani Shahriari akatoka akaenda zake majilisini kufanya shughuli zake za utawala. Waziri babake Shahrazadi alistaajabu sana kumwona sultani akiingia majilisini bila hasira yoyote kama ilivyo kawaida yake, bali yumo katika hali ya utulivu akijishughulisha na kazi yake kama kwamba hakuna lolote lililotokea. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Jioni Sultani Shahriari akarejea kwake, na baada ya maakuli na starehe za usiku, Dunyazadi akaingia tena chumbani mwao akamwomba dada yake, dada yangu mpenzi, kama bado hujalala, tafadhali nakusihi utusimulie tena moja ya hadithi zako nyingi tupate kupitisha usiku. Sultani bila kuombwa idhini na Shahrazadi akasema, kwanza maliza ile hadithi ya mfanyabiashara na jini, kwani imenivutia sana na nina hamu ya kutaka kujua mwisho wake. Basi Shahrazadi akaendelea, seiri yangu, wakati yule jini alipoinua kitara chake kumuua yule mfanyabiashara, mfanyabiashara akaomba, je bwana, huwezi ukanipa muda niende nikawahusie na nikawagaie wanangu na mke wangu mali yangu na nikawaage rafiki zangu? Naahidi nitakapomaliza kila kitu tayari nitarejea hapa uniue.
بألف ليلة وليلة.
Likasema lile jini, nikikuacha utarudi tena, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu. Akaapa mfanyabiashara, nikishatayarisha kila kitu nitarudi. Jini baada ya kufikiri kidogo likauliza, unataka muda gani? Naomba uniidhinie mwaka mmoja tu. Akajibu yule mfanyabiashara, siku mwaka utakapokamilika utanikuta hapa chini ya mti huu huu nikikusubiri. Basi lile jini likamwacha pale pale mfanyabiashara, likatoweka ghafla kama lilivyotokea. Na mfanyabiashara naye akapanda farasi wake kwa moyo mzito akaelekea kwake.
بألف ليلة وليلة.
Mkewe na wanawe walipomuona, kama kawaida yao walimlaki kwa furaha wakimkumbatia, lakini yeye badala ya kufurahi ikawa machozi yanamtiririka kwa huzuni. Ndipo akajua kuwa bila shaka kuna jambo zito lililotokea. Mkewe akataka kujua kwa nini badala ya kuwa na furaha kwa kuwasili salama salmini nyumbani kwake na kuwaona wote wako katika hali njema na afya na furaha, yeye akawa na majonzi namna ile. Mume akamjibu, nitakuwaje na furaha ilhali nimebakiza mwaka mmoja tu kuishi? Ndipo akawaelezea yote yaliyotokea baina yake na yule jini na jinsi alivyomwahidi kuwa mwaka mmoja utakapokamilia atarejea auawe. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Waliposikia hayo wote wakafa moyo, wakaanza kuomboleza. Mkewe akaanza kuchana nguo zake, akajipigapiga makonde kifuani na kuzivuta nywele kichwani. Binti yake naye akawa taabani kwa kilio cha kwikwi, wakati wanawe wa kiume wanalia na kuinamisha vichwa vyao kwa huzuni. Kutwa ikawa ni kilio tu pale nyumbani kwao. Siku ya pili mfanyabiashara akaamka alfajiri baada ya kusali, akaanza kutayarisha shughuli zake. Jambo la kwanza alilolifanya ilikuwa ni kulipa madeni yake yote. Kisha akawagaia wanawe na mkewe mali yake mbele ya kadhi na mashahidi. Akawahusia wote, akatoa sadaka kwa maskini, akawaachia huru watumwa wake, akawapa zawadi rafiki zake, akanunua sanda yake. Kisha akaomba watu wamsomee hitma na wamwombe dua kwa Mwenyezi Mungu amrehemu.
بألف ليلة وليلة.
Mwaka ulipokaribia kuisha, mfanyabiashara akajitayarisha, akamwaga mkewe na wanawe kwa kilio na makumbatiano akisema, liandikwalo na Mola ndilo liwalo, kwani lililo na mwanzo halina budi kuwa na mwisho. Mwanadamu hana budi kufa. Ndivyo alivyoandika Rahmani. Basi baada ya kutamka maneno hayo, mfanyabiashara akapanda farasi wake, akaanza safari yake ndefu isiyo na marejeo. Akasafiri kutwa kucha mpaka akawasili pale mtini kama alivyoahidi. Akakaa kitako pale pale kivulini alipokuwa akila zile tende siku ile. Akawa analisubiri lile jini.
بألف ليلة وليلة.
Alipokuwa akisubiri vile, mara akatokea mzee mmoja aliyekuwa na mbuzi mweupe mwenye kamba shingoni. Baada ya kusabahiana naye, yule mzee mwenye mbuzi akamuuliza mfanyabiashara, "Je, ndugu yangu, ni kitu gani kilichokuleta hapa kwenye bustani hili lililojaa mashetani na majini? Ama mtu akiona uzuri wa mahali hapa na ustawi wa miti na majani yake mazuri, atadhani ni mahali pastahilipo watu kuishi, lakini ni mahali pa hatari na pakutisha mno." Yule mfanyabiashara akamhadithia yule mzee yote yaliyotokea baina yake na lile jini, na kwamba sasa mwaka umeshakamilika na anasubiri jini lije limuue, kwani ahadi ni deni na mwenye kuweka ahadi hana budi kuitimiza. Kusikia vile, yule mzee mwenye mbuzi mweupe akapigwa na mshangao, akastaajabu sana kusikia yule mfanyabiashara kaja mwenyewe pale kungojea mauti yake. Akasema, ndugu yangu, ni dhahiri kuwa wewe umtu wa Mungu aaminikaye na asiyevunja kauli yake. Kisha akakaa naye chini akiendelea, basi wallahi sitaondoka hapa mpaka na mimi nijue mwisho wa mkasa huu wa ajabu baina yako na jini. Msikilizaji, endelea kusikiliza Alfu Lela U Lela.
بألف ليلة وليلة.
Wakati walipokuwa akiongea vile, mara akatokea mzee wa pili mwenye mbwa weusi wawili, akawasabahi, kisha akawauliza kilichoweka pale penye hatari. Ndipo yule mzee mwenye mbuzi akamsimulia yote yaliyotokea baina ya mfanyabiashara na jini, na kwamba mfanyabiashara sasa amekuja kulingojea jini lije limuue. Akaongeza, mimi nilikuwa mpita njia tu, lakini niliposikia kisa hiki cha ajabu nikaona ni heri nisubiri mpaka nijue mwisho wake. Mzee wa pili kusikia vile, naye akajiunga nao pale walipokuwa wakilisubiri jini.
بألف ليلة وليلة.
Wakati wale wazee wawili walipokuwa wakimfariji, mara akatokea mzee wa tatu aliyekuwa na nyumbu. Baada ya kusalimiana nao, yule mzee wa tatu naye akauliza, ndugu zangu wema, mnafanya nini hapa penye hatari? Na mbona huyu mfanyabiashara anaonekana mnyonge na mwenye huzuni? Wale wazee wawili wakamsimulia yote yaliyotokea baina ya mfanyabiashara na jini, na kwamba wao wamekata shauri kubaki pale ili waje washuhudie yatakayotokea baina ya mfanyabiashara na jini. Yule mzee wa tatu kusikia vile, naye akajiunga nao.
بألف ليلة وليلة.
Basi baada ya muda, mara wakaona kwa mbali kutoka upande wa jangwani wingu kubwa la vumbi na moshi linawajia kasi. Lilipowakaribia likafifia, na mara ile ile wakaliona jini kubwa ajabu limewasimamia wima, limeshika kitara wazi mkononi. Bila kutamka lolote, lile jini likamshika mkono mfanyabiashara, likamnyakua juu kama kijiti, likambwaga chini, likainua kitara chake juu, likatamka kwa ghadhabu, "Jitayarishe nikuue kama ulivyomuua mwanangu." Mfanyabiashara na wale wazee watatu waliokuwa pale wakatetemeka kwa hofu. Ndipo yule mzee wa kwanza mwenye mbuzi akapiga moyo konde, akalisogelea lile jini, akalisii kwa kusema,
بألف ليلة وليلة.
"Ee mfalme wa majini, tafadhali tuliza ghadhabu zako unisikilize." "Sema." Lile jini likafoka kwa ukali, huku bado limemshikilia mfanyabiashara ambaye wakati huo alikuwa tayari keshazimia kwa hofu. "Nikikusimulia kisa cha mbuzi huyu unayeniona naye," akasema yule mzee, "na ukikiona ni kisa cha ajabu kuliko kisa kilichotokea baina yako na mfanyabiashara ambaye uko tayari kumuua, utamsamehe theluthi moja ya adhabu yake?" Lile jini ambalo lilikuwa bado limejaa hasira likafikiri, likasema, "Kama kisa chenyewe kitakuwa ni cha ajabu kweli, nitamsamehe theluthi moja ya adhabu yake, la sivyo nitamuua kama alivyomuua mwanangu." Kisa cha mzee wa kwanza na mbuzi mweupe. Yule mzee mwenye mbuzi akaanza,
بألف ليلة وليلة.
"Ewe mfalme wa majini, mbuzi huyu unayeniona naye ni binti wa ami yangu niliyemchumbia toka utotoni. Alipotimiza umri wa miaka 10 nikaozwa. Kwa hiyo amekulia mikononi mwangu mpaka amekuwa mwanamke mtu mzima mwenye umri wa miaka 25. Wakati wote huo nimekuwa nikimpenda kwa moyo wangu wote, na ijapokuwa Mwenyezi Mungu hakutujalia kupata mtoto, mapenzi yangu kwake hayakupungua hata kidogo, wala sikutaka kumwacha kwa sababu ya utasa wake.
بألف ليلة وليلة.
Walakini, kwa kuwa nilitaka sana kupata mrithi wa kuliendeleza jina langu, nikafunga ndoa na mmoja wa wajakazi wangu aliyekuwa mzuri wa sura na mwema wa tabia. Baada ya muda mfupi akashika mimba. Miezi 9 ilipotimu, akajaliwa kujifungua mtoto wa kiume. Mke wangu, kama inavyoweza kukisiwa, akawaonea wivu wote wawili, mwanangu na mamie, bila mimi mwenyewe kujua wala mke wangu kuonyesha dalili yoyote ya uovu. Kila nilipomuona alijifanya mwema na mkarimu kwao. Basi mwanangu alipotimiza umri wa miaka 12, siku moja ikanibidi nifanye safari ya mbali niliyokadiria ingenichukua mwaka mzima. Lakini kabla sijaondoka, nikampa mke wangu masurufu ya kutosha, nikamsihi awatunze vyema mwanangu na mamie na awatendee mema ipasavyo mpaka nitakapojaliwa kurudi.
بألف ليلة وليلة.
Kumbe wakati nilipokuwa safarini huku nyuma, mke wangu alijifunza uchawi. Akamchukua mwanangu akamgeuza ndama na mama yake akamgeuza ng'ombe. Kisha akawakabidhi mchungaji wangu, akamwambia watunze ng'ombe wake wale aliowanunua. Niliporudi nikauliza habari za mwanangu na mama yake. Mke wangu alinijibu kwa ufidhuli bila kuonyesha dalili yoyote ya masikitiko kuwa mjakazi wangu kafa na mwanangu kakimbia na hajaonekana kwa muda wa miezi 2 iliyopita. Kusema kweli, nilihuzunika sana kusikia kifo cha mjakazi wangu Azizi niliyempenda na aliyenizalia mtoto wa kiume. Mintarafu mwanangu sikukata tamaa ya kumuona. Nikafanya utafiti kwa muda wa mwaka mzima bila kuona dalili yoyote ya uhai wake mpaka siku ya sikukuu ya Bairamu ilipowadia. Basi kwa kuienzi siku hiyo, mapema asubuhi nikamwamuru mchungaji wangu aende akanichagulie ng'ombe mmoja mnono ili nimchinje tuiadhimishe sikukuu hiyo.
بألف ليلة وليلة.
Akaenda zizini akaniletea yule mjakazi wangu. Nilipomtia kamba shingoni nipate kumchinja, mke wangu akanipigia magoti akaanza kulia muu muu, akitokwa na machozi kwa huzuni. Nilistaajabu sana kumwona ng'ombe akilia vile. Nikaingiwa na huruma, nikamwambia mchungaji wangu, mrudishe zizini ukaniletee mwingine, mchinje huyo huyo. Mke wangu aliyekuwepo pale akasema kwa hasira, hakuna mnono mwingine afai kuchinjwa kwa karamu ya leo isipokuwa yeye. Nilipojaribu mara ya pili kumchinja, yule ng'ombe akazidi kulia muu muu, huku machozi yakizidi kumtiririka kwa wingi. Machozi yake yakanitoa silaha mkononi. Nikamwambia mchungaji wangu, mchukue umchinje wewe, mimi siwezi.
بألف ليلة وليلة.
Mchungaji akamchukua, akamchinja, akamchuna, lakini baada ya kuchunwa akaonekana ni goigoi asiye na mafuta wala nyama, isipokuwa mifupa mitupu tu. Nikajuta kumchinja. Nikamwambia mchungaji, mchukue wewe au mpe mtu yoyote umpendaye, kisha akaniletee ndama mnono. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu itakayofuata ya kitabu hichi cha Alfu Lela U Lela. Ulikuwa nami msimulizi wako Fathia Abeid.